Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka Chuga Queen na unaangalia Triple Media.
Okay, mtazamaji wa Triple Media bwana, tumekutana na Mimi Mars na tunapiga naye story hapa kama ilivyo ada. Of course amependeza, amedamshi, mambo poa, yani like mzungu.
Poa sana, mambo. Hamna bwana.
Okay, tunazungumzia kwa mara ya kwanza Harmonize alivyokupointi kwamba uhudhurie kwenye uzinduzi wa nyimbo yake ya Uno. Ulijisikiaje?
Nilifurahi na jamani, hata mimi naweza kuitwa humo nikafanya vitu vingi, lakini pia nadhani ni jambo zuri, amekuwa akisupport muziki wangu pia, umeshanielewa. Kwa hiyo sikushangaa kusema kweli, lakini nilifurahi, niliona okay, kanikumbuka. Nashukuru.
Okay, kuna baadhi ya wasanii huwaga hawapendi kuwasupport wasanii wengine kisa kwamba ana beef na mtu fulani. Je, kwa wewe haikuwa ngumu kupokea wito wa Harmonize kwa kuwa ukiangalia labda Diamond labda ni msanii mwenzangu, ni mshikaji mwenzangu, labda hata nichukuliaje?
Wana beef
Yaani wana mkanganyiko tangu Harmonize aondoke WCB.
kweli?
Mimi bado usiseme hujui.
Mi sioni. Unajua nyinyi tatizo lenu mnapendaga kuunganisha vitu vyenu wenyewe, hiyo ndio tabia yenu watu wa media, tumezoea. Lakini mi sioni tatizo lolote.
Okay, tuje tuzungumzie kwenye wimbo wako huu wa Ex Nenda Salama. Je, ulimdirect mtu au ni kwa ajili gani? Maana tunajua msanii ni kioo cha jamii, lakini pia msanii anaimba kitu ambacho amekipitia. Je, vipi kwako?
Mi nimeongelea ex kwa sababu nilikuwa natafuta nyimbo ambayo itakuwa tofauti, maana nimekuwa nikiimba wimbo wa mapenzi sana ya kumsifia mwanaume au kupata mapenzi mapya au kuvunjwa moyo, kwa nikaona bado hatujapata wasorora wale ma ex ambao wanahisi kwamba oh, nimemwacha yule demu au nimemwacha yule kaka, hawezi kupata kama mimi.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema wewe watafute jimbo lao, na naona limepokelewa vizuri sana.
Je, wewe una ex?
Kweli wewe una ex?
Wako wengi?
We ex wapo, wewe kwako wapo. Nilo. Yapo.
Okay, tuje tuzungumzie katika mambo ya dada alitoa album. Je, vipi kwa upande wako haujajipanga labda kwa ajili ya kutoa album?
Mimi sasa hivi bado nataka watu waelewe muziki wangu, alafu nianze kufanya collab collab, maana hamjaniona humo. Kwa nikishaanza collab collab ili watu wakanielewa, wakaona uwezo wangu, ndio sasa niwape album ili waenjoy kabisa.
Okay, hapo tunazungumzia kwenye kolabo. Kwa mara ya mwisho ulivyoulizwaga vipi kuhusu kolabo wewe na Vanessa Mdee, ukasema kwanza muda bado kwa sababu Vanessa tayari ameshatoka. Je, labda kwa sasa hivi kuna mpango wowote wa kolabo na Vanessa Mdee?
Collab zipo, lakini bado pia tunasubiri, maana kila mtu anajaribu kujenga hekalu lake lifike sehemu fulani, alafu hata kwamba tukija kucombine wanaona okay, umeelewa. Lakini sasa hivi bado watu watabaki oh, kabebwa nasukumwa na nini. Tupeane heshima zetu kwanza, alafu ndo tu.
Kwa hiyo Mimi Mars hasukumwi na Vanessa Mdee wala habebwi na Vanessa Mdee, serious?
Hapana.
Serious?
How? Please, mimi nilikuwa najulikana kwenye TV, nimekuwa na mashabiki zangu.
Yeah.
Walitangaza taarifa kwamba nimeingia kwenye mziki, wengine walikasirika, wengine waliongezeka, na jeshi sasa hivi limezidi kuongezeka.
Yeah. Yeah.
Kilichokuwa ni kichumvi tu ni kwamba hilo swala, lakini jitihada ni za kwangu mwenyewe.
Okay, haujawahi kugombana labda na Vanessa Mdee, yani mkagombana mwezi mzima mkanuniana, ni block block kila sehemu?
Yeah. Tukiwa watoto lakini utuzimani hapana.
Hamjawahi hata kupishana kauli?
Hapana. Kupishana kauli, wewe unataka kuniambia mtu unaoishi naye dada yako ndugu yako hamja hivyo? Hilo ni jambo la kibinadamu kabisa, yaani lipo hilo.
Ina
Yeah.
Vanessa hajawahi kukupiga?
Tukiwa wadogo.
Utu uzima, utu uzima ni.
Umeniona jamani dada. Mbona hivyo? Umeniona? Chi chi malizia.
Nimekuona. Chibonge.
Ndio kabisa.
Okay, tuje katika upande wa mahusiano bwana. Mimi Mars amekuwa anaweka block block sana nyingi kuhusiana na swala la mahusiano. Akiulizwa yeye, anakuwaga no comment. Vipi kwa sasa hivi labda huko kwenye mahusiano?
Mimi napenda watu wa focus zaidi kwenye muziki wangu bwana. Tuacheni haya mambo ya mahusiano.
Mimi Mars hujatuweka wazi huko kwenye mahusiano.
Ngoja niwaambie, hata naweza nikasema sasa hivi ni naye sina. Sina, ni naye.
Serious?
Sasa itakuwaje? Focusini na ex bwana. Imetoka, hiyo ndio habari ya mjini.
Okay, kitu gani mshabiki wako hakijui kwa Mimi Mars, yani ni cha pekee, hakijui kabisa Mimi Mars yukoje? Ukitoa maisha ya muziki, maisha ya kawaida, Mimi Mars yukoje?
Oh, Mimi Mars ni Mimi Mars, mnayemuona ndio yule yule. Yaani vitu ambavyo vinabadilika Labda kitu ambacho kinabadilika pekee ni nikiwa nyumbani sio mwongeaji kivile kama ninapokuwa nikiwa nje na watu wengine nasema kama hivyo basi, lakini nadhani vingine vyote wanavijua tayari.
Aje kucheza
Hajui kucheza lakini sasa hivi anajitahidi kama mnavyoona.
ni hatari jamani, kwenye stage aliua. Hivi hivi ulikuwa unajua kile unachokifanya pale, vile
Muda ule ule mzuka tu ukikupata, yani unapambana. Sio nimekwambia ni kujienjoy, lazima kujienjoy ili na watu wanaokuangalia pia wanaokusikiliza waweze kuenjoy. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yeah, okay. Tumeona sasa hivi umeingia kwenye mambo ya movie. Je, tunaomba utuambie kwamba kwa mara ya kwanza kufanya ile movie yako ugumu uliupata wapi wewe kama Mimi Mars?
Kwenye movie ya You Again nadhani ugumu uliopata ni pale kufanya romance na mtu ambaye simjui na siko kwenye mahusiano naye.
Unahisia naye.
Unaelewa.
Naelewa.
Unalielewa hilo swala. Yaani ni gumu sana hasa kwa sisi wanawake.
Yeah.
Lakini ni movie inabidi uvae ule uhusika. Kwa hiyo nilipambana mpaka nikaweza.
Okay.
Yeah.
Umeingia kwenye movie na umeona soko la sanaa ya movie ikoje. Je, kuna utofauti gani kati ya soko la sanaa la muziki na kwa movie, na kuna utofauti upi na kupi kuna faida? Yaani kuna uangalau kidogo.
Zote zina faida kwa namna yake moja au nyingine. Lakini nadhani kikubwa ni kwamba kwenye movie unatakiwa uwe mtu fulani specific. Lakini kwenye muziki ni wewe mwenyewe na brand yako unajiachia. Kwa nadhani hizo ndio tofauti mbili, lakini kwa faida na manufaa zote zinaleta vyote viwili vizuri kabisa.
Aya, okay. Kitu cha kumalizia bwana, tunaomba utuambie kwamba Mimi Mars anapenda kitu gani kwa bwana akikikosa. Oh, hatari.
Samaki.
Mpare.
Samaki.
Mpare na samaki.
Samaki na ugali. Hatari.
Aisee ni Mpare.
Hatari. Vibaya mno.
Jamani, Mimi Mars anapenda samaki bwana, tunajua asili ya Wapare. Ugali huo lakini kisamaki kiduchu. Okay, neno la mwisho la kumalizia kwa mashabiki wako na kwa wimbo wako huu wa Uno. Wewe jamani, oh, wimbo wako wa Ex, nenda salama.
Nawashukuru wote walionisupport, waliopokea X. Naomba mzidi kuipa support, mzidi kuisukuma na kuisikiliza huku mnasubiria video. Muendelee kutuma dedication, nasikia watu wananuna. Kwa hiyo ni sawa, yeah.
Okay, na huyo ndo alikuwa Mimi Mars. Bye bye.